Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Moyo wangu umejaa furaha, moyo wangu umejaa baraka, moyo wangu umejaa. Yaani Bishop Mwakibolwa, Gwanto Mwakibolwa, namshukuru Mungu kwa ajili yenu na viongozi wote. Lakini kabla sijasema lolote, nataka kuimba ile tenzi ya rohoni. Nasema, Yesu unipendaye, kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye, Yobu akinijia, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, okoa roho yangu, ngome nyingine sina, nategemea kwako, usinitupe Bwana, nipe neema yako, kwako waangukao. Baba, nakushukuru na kusifu. Hizi ndizo nyimbo zilizonijenga mimi. Sante kwa nafasi hii. Yesu, unatupenda wewe, uliacha kila kitu ili sisi tupate wokovu, ili sisi tupate amani, ili sisi tupate mafanikio. Baraka na utukufu vyote tunakurudishia wewe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Hebu niwaambie, Bishop amesema mara nyingi, niko Marekani, niko Marekani. Mimi sikwenda Marekani kwa kupenda, mimi nilikwenda Marekani kwa kutumwa na Mungu, na wala sikuanzia Marekani. Na sikuanzia Marekani. Nataka nyie wote, kwa nyie wote bado ni vijana. Mimi niliokoka nikiwa na miaka 6. Ndio maana hizi nyimbo za tenzi, hizi nyimbo za kumsifu Mungu zinakujenga, sio hizi za kucheza tu kucheza tu, lakini saa zingine nyimbo za kukujenga. Hebu sasa niseme niliyokuja, nazunguka ulimwengu mzima. Hii ya kusema mimi wanaitwa Mama Africa sio ya kusema ni ya utani. Is a serious matter ambao Mungu mwenyewe alisema. Kwa muda wa miaka 30 nikiwa Marekani, Mungu alisema, waambie wa Afrika nimesikia maombi yao, sasa waambie wafanye hivi. Kwa hiyo hebu niletee hizo, kabla sijasema yanatoka, hebu niletee hiyo bendera na hivyo vitabu. Kuna kitabu haka, kuna vitabu vingi Dr. Monica, hebu nileteni. Kuna vitabu hivi inasema Imani Isiyoona, Miujiza ya Ajabu ya Mungu. Hiki ni kitabu ambacho nimeandika ushuhuda wangu, hata chapter za kusema kuokoka ni nini sikujua. Wale walokoke walikuwa Wanasema walokoke, lakini maisha yao yalikuwa hayaonekani kama ni maisha ya Yesu aliyosema. Yesu alisema sisi ni balozi wake. Kwa hiyo nimeandika hiki kitabu kuwasaidia nyie vijana. Alafu isitoshe, wasichana wengi, vijana wengi wanahangaika na matatizo. Hiki hapa hapa nikiwa Tanzania, hiki nimeandika kusema jinsi ya kuwa balozi wa Mungu katika karne hii 21st century, ili wewe kijana, hebu nikwambie, usifikiri kwa niko Marekani, nataka mjengeke. Nimeandika kuhusu vishawishi, matatizo unayoyapata, lakini ukijua na Yesu amekuficha ubavuni kwake, kila kitu utashinda. Hebu vichukueni hivi vitabu kwa ajili ya kujijenga. Msijijenge na michezo ya kwenye simu, jijengeni na neno la Mungu na someni Biblia. Someni Biblia. Biblia ndio uzima, ndio raha, ndio neema, ndio utajiri. Sasa hivi vitabu, sasa hiki kitabu, ili Bishop, viongozi wote, kwa kuwa nakufahamu, wokovu ni kifurushi. Hujaokoka kwenda mbinguni, uliokoka ili ulete ufalme wa Mungu kila mahali ulipo. Hujaokoka kusema haleluya, mimi nakwenda mbinguni. Hapana, Yesu alikuja hapa duniani ili wewe uokoke, ulete ufalme wake hapa mbinguni. Ndio maana kila siku tunaomba ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Nani atayatimiza? Nyie wote, mito ya baraka. Hiki ni 300,000 tu, 3,000 tu. Sasa hebu niwaambie hivi vitabu vyote, namshukuru Dr. Monica Mhoja, ndio aliyefanya kazi kubwa ya kumake sure nchi nyingi wanabarikiwa na vitu vinavyoandikwa. Kitabu hiki ukienda Pakistan, tangu kaskazini mpaka kusini, mchungaji aliyosoma habari hii akaitafsiri kwa lugha yao, akazunga nchi nzima, wakapata revival mambo ya kumwona Yesu nini kwa ajili ya kitabu hii. Tanzania bado hawasomi. Nilienda South Africa mara ya kwanza kwa miaka 10 ya ule Soweto Massacre kwa ajili ya kitabu hiki. Hebu someni. Sasa nije kwenye kile wanachoniita Mama Afrika. Wangapi walikuwa hapa Rais Magufuli aliposema nchi yote tuombe? Nawauliza, wangapi mliomba? Wote kwa siku 3 mliomba mkashukuru. Tena karudia kasa, kulikuwa na ile ya kuomba, kumsifu Mungu, kushukuru, ilikuwa ya April of May, wakasema hebu tushukuru, tuseme haleluya. February akaja tena akasema hebu tutubu, sio? Mbona wengine hamwitiki? Hebu niwaambie watu wa Mungu, Mungu alisema mwaka 1993 kusema Jumamosi ya tatu kila mwezi Wakristo wote ulimwenguni pote wanishukuru. Simple. Nimezunguka mimi kutaja ya hasa sisi wa Afrika. Ndio maana hiyo naona hii bendera ya kuombea Afrika. Si wote mnaimba Mungu ibariki Afrika, sio? Ni wimbo wa taifa. Nauliza, ni wimbo wa taifa? Sio wimbo, ni maombi. Na ulianza hapa Tanzania, ulianza na baba wa taifa Julius Nyerere na kikundi chake, wakasema tuakitasa Mungu ibariki Afrika, alafu Mungu ibariki Tanzania. Wanasiasa wanaiombea Afrika na nyinyi mnaiombea Afrika. Sasa Mungu akaja akasema ombeeni Afrika ili Afrika, manake kila kitu kilianza Afrika. Kwa hiyo ndio hii nimezunguka huku kuombea Afrika, kuambia marais, kuambia watu Jumamosi ya tatu, waambieni watu, wahimizeni watu washukuru. Rais John Pombe Magufuli akamtii Mungu kuliko kanisa la Mungu. Manake ilikuwa juma hilo hilo la tatu, amefanya mara mbili.
Kanisa la Tanzania, ndio maana Mungu sasa hivi nilivyokuja safari hii kusema kanisa la Mungu Tanzania na kanisa la Mungu popote mlipo, lakini hasa Tanzania. Mungu amesema na amenituma kwa ajili ya hiyo, na nasema katika microphone kwenye jukwaa hili kusema na viongozi wote wa nchi na viongozi wote wa Tanzania. Mungu alisema Jumamosi ya tatu, shukuruni. Kila unapokaa shukuru. Naona hamwezi, manake hamfanyi, ni miaka karibu 20 na hamfanyi. Rais kaja kasema, jamani, hebu tushukuru wote mlifanya. Mungu amesema mnawaheshimu binadamu kuliko kumheshimu yeye. Hebu to repent Tanzania, especially Tanzania, tujifikirie kwa nini rais wote tukatii. Na ni sauti hiyo hiyo Mungu anasema mara moja ni shukuruni. Tunaona ni dhehebu. Namshukuru Mungu, sasa ni wakati mpya. Bwana asifiwe. Sasa ni wakati mpya, mnatii. Manake it doesn't make sense kusema Bwana anasema mara moja, hata mara moja kwa mwaka, lakini kwa Wakristo kwenye makanisa manake mnaomba siku zote mara moja kwa mwezi, shukuruni, mara moja kwa mwaka, taifa lote. Na tumezunguka mataifa mbalimbali. Hapa tulikuja hapa 2007 kwenye uwanja wa taifa, tukasema wote na wote waliomba wanaotaka, lakini wengine walikataa. Tumeenda Dodoma, tumetaja mataifa ombeni, wengine walikataa. Tukaenda Mbeya, wengine waliomba, wengine walikataa. Lakini rais aliyosema kila mtu. Kwa hiyo hii miaka mitatu ambayo sikuja Tanzania, nimekuwa hiyo ya karantini, niko Marekani, sijasafiri miaka mitatu. Akanituma hii February, I mean hii July, kuja kusema na kanisa la Tanzania, lakini alinituma Mwanza. Ndio nikaenda kuzungumza na wachungaji na viongozi wa Mwanza kusema mtubu Tanzania. Na nashukuru sasa hii media mtanisikia wengi. Bado neema ya Bwana iko juu yenu, makanisa iko juu yenu, lakini kumtii Mungu ni bora kuliko kumtii mwanadamu. Maana Mungu ndiye huyo ambaye siku moja tutasimama mbele yake. Kwa hiyo nawasihi Mito ya Baraka, nawasihi Bishop kusema mkianza Jumamosi ya tatu shukuruni, wala muombi sana, mnamsema tu asante Mungu. Sasa mnajenga, mnamshukuru kwa yale mambo mnataka nyie wenyewe mfanikiwe. Hamumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo mengine, hapana. Unashukuru kwa majirani yako, unashukuru kwa nchi yako, unashukuru kwa kila kitu unachotaka wewe mwenyewe kufanya. Unajua mkianza kufanya shukurani, Mungu atatenda miujiza. Kwa hiyo nilikuwa quarantine, Mungu akaniambia tena, sisitiza Jumamosi ya tatu. Nikasema Bwana, nimechoka, hawasikii. Akasema mbona hata mwanangu alikuwa hawamsikii, lakini kuna wale watakaosikia. Ndio nikaandika kitabu, akasema andika kama vile nilivyokuambia. Mkono wa Mungu ukiandika ukutani kwangu. Kwa hizo tarehe Bishop, sio mie niliyozichagua, kwa sababu nikae niangalie lini niwaambie watu. Pana, ni Mungu akaandika tarehe, anafuta na kopi. Mimi nilifikiri labda ni maono, labda kesho nikiamka hazitakuwepo. Nikakuta lile pad tarehe zote kuanzia 1994 to 2006. Mungu ameandika tarehe hizi nazozisema. Sasa hizo tarehe ndio tunaomba kila wakati. Jumamosi ya tatu ndio tunaombea marais wanaotaka kutii. Ndio maana Magufuli akatii.
Hebu nisikilize Watanzania, naomba kanisa sasa lianze kutii. Naomba watumishi wa Mungu mwanze kutii, maana Mungu alisema hivi, yaliyo mbele hamyafahamu, lakini mimi nitawajengea covering. 2008 Mungu ametutuma twende Kilimanjaro, tupande mlima Kilimanjaro, tukaiweke hii bendera kwenye kinara cha mlima Kilimanjaro ili kuondoa ungodly agenda zitakazokuja continent ya Afrika. Hatukujua ni nini, tukatii. Tumeweka hii bendera kule mlima, inapepea hivi, damu ya Yesu inafunika Afrika, inafunika Tanzania. Neno la Mungu linaendelea, utakatifu wake unazidi. Korona ilivyokuwa, watu walifikiri Afrika watakufa watu wengi zaidi. Hawakufa wengi zaidi kama nchi zile. Unajua kwa nini? Kwa Mungu alishatabiri kusema mwene. Na tulipokwenda, kabla hatujaenda 2017, Mungu alisema mkitii kwenda kule mlima Kilimanjaro na wale waliotuzunguka, na mshukuru Mungu yule Paul Mlai, Peter Mlai, manake ndio ilikuwa project yake. Lakini kasema hiyo project usifanye kiproject, geuza tarehe, ufuate zile tarehe Mungu alizoandika. Ukibadili, akatii. Alikuwa na programu yake, lakini akamtii Mungu, akabadili. Alivyobadili, Mungu akasema utukufu wangu kabisa, akasema utukufu wangu mkienda mkinitii, utukufu wangu utakuja to consume every ungodly agendas, to consume, his glory will consume. Unajua tulivyokwenda Kilimanjaro, tulivyokuwa napanda, alipanda siku 7, si tulizunguka mlima saa 8 na magari karibu 35, tunatabiri. Moto ulishuka toka mbinguni ukawasha mti siku 7 hauzimiki. Mpaka leo uko kwenye YouTube, lakini watu wanafikiri ni uchawi. Sisi Mungu alishatuambia utukufu wake utashuka, utakula kila kitu. Tunajua Mungu bado anafanya miujiza. Kwa hiyo Tanzania, mambo mengi mlipona kwa kulikuwa na watu ambao Mungu alishawatayarisha, ambao Mungu alisha. Namshukuru Mungu kwa nchi yetu. Sasa baraka za nchi yetu bado ziko nyingi. Bishop Mwakibolo anashukuru sana. Kwa hiyo hiki kitabu ni kuhusu maono haya ya hii bendera, na hii bendera sio yangu, sio ya dini. Hii ni bendera ya watu wa Kristo wote ambao wanaungana pamoja kumwona Yesu anatawala Afrika, Yesu anatawala Tanzania, Yesu anatawala Bukoba, Yesu anatawala nchi zote. Na unajua Afrika ni mother of civilization. Ulimwengu wote umeanzia Afrika. Ndio maana Mungu anataka hii Afrika ikiinuka, ulimwengu wote unaona. Israel ni ina nguvu sana ulimwenguni, lakini Israel ijifunza kufanya kazi na kutajirika kwa ajili ya Afrika. Kwa hiyo Mungu abariki. Na haka nako kadogo ni kazamani, namaliza Bishop, ni kazamani nimekaleta tu kwa kuwa utaona hata hapa nilivyokuwa nakataa, saa zingine nakataa kumtii Mungu. Mungu akaleta Stop Washington DC kwenye nyumba yangu. Snow ikafanya map ya Africa, continent ya Africa. Mungu akasema bado una kazi ya kufanya kwa ajili ya continent of Africa. Alafu hapa unaona njiwa, huwezi kuona, lakini hizi njiwa mbili alinituma Israel kusema kuambia watu wa Israel to ABC. Anyo. Mungu hafanyi kitu kabla hawajamuonyesha nabii. Mimi sijiiti nabii, sina title yoyote. Mimi ni mwana wa Mungu na mimi ni mtumishi wa Mungu. Nikisema Mungu anafanya. Kwa hiyo mito ya baraka mbarikiwe, mito ya baraka mfanikiwe, mito ya baraka mtajenga, mito ya baraka mtakuwa wako, mito ya baraka mtakuwa nuru ya kuongoza wengi katika mambo ya Mungu. Mungu awabariki sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Wana wa Mungu, hiki kitabu walisema 300,000, tunajua mwenzetu kutoka Marekani ni 3,000 changizo tu, na hivi vingine vyote vilivyobaki ni changizo la 5,000, vyote ni 5,000 5,000, na bendera ni 3,000. Ni changizo wana wa Mungu. Vingine tutaviacha kwa mama mtumishi wa Mungu, Mama Bishop, na Mungu awabariki sana. Haleluya! Sijasikia vigelegele wana wa Mungu.
Asante sana Mungu hapa. Naomba tuongoze kuombea mahitaji ya watu. Dr. Niku, mtumishi wa Mungu, kuongoza. Tunayo diversity. Ni mtumishi wa Mungu ambaye ameokoka akiwa na miaka 6. Unaweza ukajua amejenga hazina ya aina gani ya ukaribu na Mungu toka akiwa na miaka 6 mpaka leo ametuletea mpaka wale watumishi wa Mungu, Bishop yule Bishop Algazi nani?
Naombea kama ilivyokuwa natamka Bishop yote alikuwa anasema, usemi wako una baraka, kila unachosema Mungu atafanya, maana wewe ni roho na Mungu kila kitu alichoumba alitamka.
Amen.
Kwa hiyo wewe napokuombea leo, wewe uliye na hitaji, wewe unayetaka Mungu aingilie kati, hebu nisikie. Ulimi wako tukisha kuomba, anza kumshukuru Mungu kusema umepokea. Iwe magonjwa ya aina gani, Mungu atakuponya. Iwe mzigo wa aina gani, nguvu za Mungu zitakuponya. Damu ya Yesu bado inafanya kazi. Kwa hiyo katika jina la Yesu natamka baraka, natamka mafanikio, magonjwa yote walionayo, kila mtu aliyekuja hapa na magonjwa, tunatamka uzima kuanzia kichwani kwake hata miguuni kwake, uzima. Wale walio na masumbufu katika mind, we decree the mind of Christ to fill their mind. Kama Paulo alivyosema, ewe moyo wangu, mawazo yetu yawe mawazo yako. Let the mind of Christ be in you. Wale walio na shida na watoto, wale wanao shida katika ndoa zao, amani ya Yesu Kristo ikaingilie kati. Waanze kukushukuru Mungu, kusema Mungu, wewe ndio uliyeshinda yote. Father God, in the name of Jesus Christ, I decree and declare blessings. I decree and declare prosperity. I decree and declare, Father God, the minds of your people are being open to hear the word of God. Mind ya watu inafunguka kusikia neno la Mungu. Asante Jehova, asante Kristo, maana utatenda kama Yesu alivyosema, kadri ya imani yako ndiyo hivyo. Pokea uponyaji, pokea baraka, pokea mafanikio, pokea kubadilika, pokea uwe be transformed, ili kijiji chako kibadilike, familia yako ibadilike, Tanzania ibadilike, Afrika nzima ibadilike, kwa ajili wewe utakuwa wa kubadilisha. You are born to make transformation. You are born to make impact. You are born to shine for Jesus Christ. You are born to be a salt katika dunia iliyoharibika. Mungu awabariki, na najua kuna watu watashuhudia. Amen. Sema amen.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Napokea. Nasikia, pokea kila hitaji lako lilokuja nalo, kila shida Mungu anajua na anamwambia Mungu napokea. Kwa hiyo pokea katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Asante sana Dr. Shangi kwa makofi.